Kuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena.
Maisha yetu yamesongwa na vitu vingi sana. Magonjwa, umaskini, usaliti umesababisha maumivu na machozi mengi katika maisha yetu. Vitu hivi hutufanya kukosa utambuzi wa thamani yetu ulimwenguni. Tunapowaza yaliyotokea jana, tunaishiwa furaha. Na ni kweli hatuwezi kubadili yanayotukabili. Na hivyo amani inatoweka kabisa. Na tunashindwa kutabasamu tena. Jambo hili lilinitokea mwaka jana baada ya kuachwa na mchumba wangu na kukosa dira kabisa. Nikiwa sina mwelekeo, tumaini langu lilipotea na nilipoteza maana halisi ya maisha. Ninakumbuka kisa kimoja toka ndani ya Biblia cha mifupa mikavu ikiishi tena. Ndivyo tumaini langu lilipofufuka kupitia mkutano mkuu wa TUCASA, maarufu kama Annual SUMMIT. Sasa nina ujasiri mkubwa sababu utumwa wa maarifa nimeushinda. Na sasa ninatabasamu tena.
Yako mengi ya kushuhudiwa. Katika mikutano hii utapata fursa ya kujifunza masomo mbalimbali, masomo ya ujasiriamali, masomo ya elimu ya afya, masomo ya mahusiano, pasipo kusahau masomo makuu kama unabii.
Hatima ya maisha yako ni vile ambavyo unafanya maamuzi na matendo unayofanya sasa hivi. Ukithubutu umebadilisha mtizamo.
Hivi kweli huyu binti mwenzangu huyu, hivi kweli roho alionayo? Unajua, usipokuwa na utambuzi unaweza ukatumia muda mrefu, kipindi kirefu, kumbe unazungumza na mtu aliye na roho ya shetani.
Wewe lifestyle yako inakuwa kana kwamba huna future, huelewi kwamba siku moja lazima utengeneze familia. Wewe umekuwa kudonolewa donolewa kama mtama ulioko kwenye ungo. And yet you think that one day you will create a family. Let me tell you, lifestyle yako lazima itegemee nguvu ya Mungu ili uishi sawa sawa na Mungu anavyosema.
Enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Huwa kuna makovu, makovu jeuri, makovu yanayoonyesha machozi yanayotiririka, lakini bado msamaha wa Mungu uko pamoja nasi.
Kiasi cha hela ambacho utakitoa kitakupatia fursa ya kutengenezea mwanga ambao utakuwa mwangaza katika maisha ya sasa na ya baadaye. Karibu sana katika mikutano, ushiriki pamoja nasi mibaraka hii.
Nikiulizwa kuchagua kujifunza kwa Mungu au kufanya mambo yangu binafsi, tachagua kujifunza kwa Mungu, kwa sababu kuna siri kubwa na mambo mengi ambayo yataniwezesha katika kushinda changamoto nyingi za dunia hii.
Chagua kujifunza miguuni kwa Yesu.
Karibu sana katika summit hii, SUMMIT 2021, Behold He is Coming.
Anakuja duniani, wasafiri wote watapumzika.